Labda hii situation ya kocha kuondoka kuja kocha mpya tena mwanzoni kabisa mwa msimu, mwanzoni kabisa mwa mashindano ya kimataifa, labda kuna waathiri kwa namna moja ama nyingine players ambao wapo ndani ya klabu ya Simba?
Athari yao ipo. Kuna athari ya kisaikolojia ambayo inakuwa ndio athari kubwa zaidi. Naposema kisaikolojia, kuna wachezaji ambao Fadlu alikuwa anawaamini kwenye kila mchezo wapo, na kuna wachezaji ambao walikuwa hawaaminiki na coach Fadlu.
Yes.
Sasa hapo kuna makundi mawili ya wachezaji. Wachezaji ambao walikuwa hawaaminiki moja kwa moja, wao kwao ni furaha kwa sababu kocha atakayekuja ataangalia performance ya timu mazoezini.
Okay.
Sio naeleweka vizuri. Lakini wachezaji waliokuwa wanaaminika ni kama na wao wanaenda kwenda kwenye ground level ya kuanza upya tena, kwamba sasa kuna mwalimu mpya.
Upya.
Sasa inategemea kama alikuwa anaaminika kwa sababu Fadlu anamwamini yeye binafsi, lakini sio output yake. Tutegemee kabisa kwamba kuna uwezekano asionekane tena. Kwa hiyo kama alikuwa anaaminika na ana uwezo, tutamuona tena kwenye first 11 vile vile.
Okay.
Kwa hiyo ni kama sasa hivi wachezaji wote wanaanza kwenye level moja. Kwa hiyo ndo athari ya kwanza, maana yake kila mchezaji sasa hivi ana nafasi ya kuwa kwenye kikosi cha kwanza cha kocha. Hasa hasa na uzuri kocha mwenyewe ashamtangaza ambaye atakuwa ni kocha wa muda. Kwa hiyo athari hizo zinakuwepo, lakini pia kuna athari za kupokea mbinu mpya. Na ndio maana timu hizi mara nyingi zinazofanikiwa ni timu ambazo zinakaa na makocha muda mrefu, kasoro Arsenal kidogo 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 anakuwa ana matatizo yake kidogo, lakini ukienda kuangalia Arsenal wanacheza vizuri sana lakini tu hawapati matokeo. Lakini sasa kwa wachezaji ambao kila wakati wanabadilishiwa makocha, inafika nyakati ambao sasa wanakuwa wamepokea maelekezo mengi sana mpaka yanaanza kuwachanganya. Na ndio maana wachezaji vijana ambao wamepitia kwa makocha wengi wameenda baadaye kuharibikiwa kwa sababu wanapokea information tofauti kila wakati.
Okay. Tofauti tofauti. Yeah.
Na wakati kijana inabidi apokee information ya aina moja mpaka atakapokomaa.
Waswahili wanasema miluzi mingi inampoteza mbwa.
Yes. Exactly. Sasa nyakati ambayo wachezaji wanapokea maelekezo mengi ni nyakati ambayo inaenda kutengeneza confusion kwao. Kwa unamkuta mchezaji anafikiria sana akiwa uwanjani kwa sababu ana vitu vingi kwenye kichwa chake, kuna mafaili mengi ambayo makocha kadhaa wameyaweka. Hiyo utaikuta kwa wachezaji wengi wa Manchester United. Nataka kutoa mfano kwa Ulaya kwa sababu hapa kwetu pia huwa inaathiri wachezaji wengi.
Okay.
Yaani athari hizo pia zinakuwepo. Unakuta sehemu ambayo inabidi afanye maamuzi mepesi tu anakuwa anatumia muda mrefu